Wewe unamjua mzee wa Niokoe? Ninamzungumzia Foby. Foby ni msanii wa Bongo Flava na ni msanii huwa anapangilia sana mashairi yake. Ni msanii katika wasanii ambao wanaandika vizuri, huwezi ukamwacha Foby. Foby ni msanii ambaye ana mafanikio makubwa katika kuandikia wasanii wenzake nyimbo, na ni msanii ambaye kiukweli hata nyimbo zake ukisikiliza anafanya vizuri sana katika upande wa Bongo Flava, na ni msanii ukisikiliza nyimbo zake unaona kabisa huyu kijana au unaona kabisa huyu mtu anaandika sana na anaandika mashairi, anayapanga mashairi vizuri. Foby bana, hivi karibuni ameachia EP yake ambayo inakwenda kwa jina la Me Myself and I, ambayo imebeba nyimbo tano, na nyimbo hizo kuna Kalsamor, kuna Joto, Nitamsemea Wapi, kuna Put It Down, kuna Muda. Ebane, hizi nyimbo alivyozipangilia ni nyimbo ambazo ukizisikiliza kiukweli humu ndani unagundua kweli bana, kijana amekaa chini katulia kaandika. Hizi nyimbo zina mashairi mazuri, ni nyimbo ni nzuri binafsi. Kama ukisikiliza hii ngoma la Nitamsemea Wapi, ni bonge moja la ngoma. Jamaa amenyumbulika humo ndani, jamaa kaimba vizuri. Kiukweli Foby ni kweli ni msanii ambaye anaandika vizuri. Sasa amefanikiwa kuachia EP yake ambayo kaiachia kwenye platform tofauti tofauti za hapa nchini Tanzania na kadhalika. Lakini issue sio hiyo. Issue ni kwamba bwana msanii Foby ni msanii ambaye huwa anajitoa sana kwa wasanii wenzake. Msanii Foby ni msanii ambaye huwa anatangaza sana ushirikiano wa baina ya wasanii, ushirikiano baina ya watu. Yaani Foby huwa haachi jambo lolote ambalo linakuwa trending, jambo lolote ambalo linahusiana na nchi yetu, Foby huwa ni msanii ambaye huwa anaonekana kulitamani kuliweka katika hali ya amani na hali ya umoja. Foby ni msanii ambaye huwa anawasupport sana wasanii wenzake wanapotoa kazi. Foby ni msanii ambaye kiukweli anatoa ushirikiano kwa hali na mali, na ni msanii ambaye kiukweli umoja kwake anautamani sana, uwepo ni nguzo katika nchi yetu au katika entertainment yetu. Foby bana, yeye ameachia EP yake hiyo, na kupitia Twitter ametweet na kuwaomba wasanii wenzake wamsaidie au wasanii wenzake wamposti kwa hali na mali. Ameandika hivi: ndugu wasanii wenzangu, nimeachia EP yangu Me Myself and I, naombeni support yenu. Nimekuwa nikijitahidi sana kushare kazi zenu, ila zangu hamshei, japo wapo baadhi huwa wanashare. Kama kweli kuna love, naomba ianze kampeni ya kupost EP yangu mimi media, naombeni support ya hili swala. Ebane, kupitia tweet ya Foby ameandika maneno hayo mwimbaji huyo wa Bongo Flava ambaye kiukweli anafanya vizuri, na ukiangalia kwamba katika wasanii Foby ni msanii ambaye ameonekana kabisa kufanya kitendo ambacho hakijawahi kufanyika kabisa kwa wasanii wengine. Foby ni msanii ambaye ameonekana kabisa kujishusha na kuwataka wasanii wenzake wasapoti kazi za kwake. Na lengo la Foby, sijamuelewa vibaya, lengo la Foby ni kutafuta umoja na kutafuta love kama wanavyofanya wasanii wa nchi zingine. Unajua nchi yetu imekaa kimatabaka tabaka, wasanii wamekuwa kama kila msanii anataka kutengeneza tabaka lake, kila msanii haamini kupitia cha mwenzake, kila msanii haamini kukua kwa mwenzake. Yaani msanii anaamini yeye kama yeye, lakini tukitengeneza love kama anavyomaanisha Foby, tunaweza tukafika mbali ikiwa kama tutapenda kushirikiana katika swala la kazi. Hakuna kazi ya mmoja. Swala la kazi, ndio maana unakuta hata kwa mfano mtu anajenga nyumba, hawezi kuwa fundi peke yake akachanganya mchanga, akachanganya maji, akafanya hivi. Lazima kuwe kuna saidia fundi ambao kwamba wale mwisho wa siku watafanya kwamba kazi itakuwa kwa rahisi na kazi itaonekana. Nyumba ile ikijengwa na ikiwa nzuri, ikipatikana mteja, tayari yule mteja atakuja kumtafuta fundi na fundi atawatafuta nyinyi. Mwisho wa siku mtajikuta wote mnaingiza riski. Bwana, ushirikiano ni kitu cha muhimu sana, na hichi anachokitaka Foby mimi namuunga mkono. Wasanii, jaribuni kusupport, jaribuni kusapotiana. Hichi kitawapeleka mbali sana. Sisi kama Digital Magazine tunawashauri sana wasanii, mshikamaneni, acheni mambo ya matabaka, acheni mabifu, mtafika mbali sana. Na kwa hili naomba wasanii muonyeshane love, muonyeshane kuungana mkono katika hili. Ebane, sisi kama Digital Magazine tunakuachia wewe mdau wa entertainment, unaichukuliaje swala hili la Foby la kuacha kwamba kuwaomba wasanii wenzake wa support kazi na amewaomba wawe na love katika kazi zao? Wewe unalichukuliaje? Unaweza kuweka comment yako hapo, ushauri wako kwamba wewe unalichukuliaje au una mtazamo gani kwenye hichi kitu. Sisi kama Digital Magazine tunakushauri subscribe my YouTube channel Digital Magazine kwa update zaidi. Shine.